Piga story kidogo hapa na OSAM. OSAM bwana, hali inakuwaje?
Kama kawa.
Adimu sana siku hizi kuonekana kwa nadra.
Tunajificha ficha basi, unajua tuna mabalaa yetu mjini. Kwa hatuwezi tukakaa tunaonekana muda wote.
Ndio.
Kwa sababu hujui mtu kakupangia nini. Fanyia mtu ubaya bwana, inabidi ujikinge, yani ujihadhari kwa lolote. Yaani ukiamua kujikita kwenye ubaya ni ujue ni kivyovyote tu. Yaani uwe tayari kwa vita muda wote. Kwa uwezi, unajua watu wakiwa wanatafutana wanajificha ficha. Uwezi ukawa upo wazi muda wote unajiachia, kitu kama hicho hakiwezekani.
Lakini wewe si ya hizo issue mmeshamalizana sasa hivi, hakuna tena shida shida.
Hakuna cha kumalizana. Wale watu sasa hivi ndio wamekuja juu balaa. Kwa sababu mtu wa kumalizana naye, yani mtu ushamuuzia kitu chake hivi unafikia hataki kuambia tumemalizana. Kinyongo kipo rohoni. Yaani hata mtu akisema nimekusamea, lakini ujue siku yoyote yani lazima atakulipizia ubaya.
Kwa hiyo nini sasa kinafuata hapo? Kwamba unawafanyaje, unalala tu ndani au inakuwaje?
Sio na la ndani. Yaani hapa kinachoelekea mimi nataka niondoke. Niondoke niende mbali nisionekane kabisa hapa katika huu mtaa wetu, yani niende nikakae huko. Maana maneno yamezidi mama Khadija, vitisho na mtoto wake, yani naona wananichanganya tu.
Ndio.
Mara nitakuloga, mara sijui nitakufanyia kitu kibaya, mara nitakutumia watu, mara nini, yani nakuwa nini nachanganyikiwa sasa. Sina amani.
Sasa wao watu naogopa.
Mimi kwanza ninavyowafanyia ubaya ni kwa siwaogopi. Nilikuwa nasema ni mama Khadija namfanyia ubaya ambacho ni chochote atachokifanya, maana vita ni viti la mura. Kasema ni chochote atachokifanya mimi niko tayari.
Ndio.
Sasa hivi mambo yamezidi. Unapoambiwa anapozidi bwana, jaribu naye kujitetea. Sawa, bora nusu shari kuliko shari kamili, bora nijitenge.
Watu wanasema anapozidi kufanikiwa kupo karibu. Wewe unasema tena nini shida?
Kwa hiyo tena anapozidi kufanikiwa kupo karibu, hakuna kitu kama hicho, hakiwezekani. Yaani eti mtu yani mambo yanapozidi afu yani mafanikio yani yawe ndio yapo karibu. Kitu kama hicho hamna.
Au hiyo kufanikiwa nikiwa inatakiwa itolewe, inatakiwa kufa kuna karibia.
Yaani ugumu ukizidi ujue na kifo kinakaribia.
Ndio maana anaanzaga na kufa nikiwa kuna karibia. Okay.
Basi ndio hivyo, yani mambo yamekuwa sio mambo, sina amani. Hapa nyewe nataka niondoke nisimwage hata mama OSAM.
Kisa.
Asijue hata ninapoelekea, maana ataweza akatrendisha.
Kwa nini yaani Mama OSAM naona atatrendisha kwa kipi na wewe ni mwanae? Na kwa nini asikutetee? Kwa sababu yeye alishasema yeye ameshajipanga na hakikisha kabisa wewe upati baya lolote.
Mimi simuamini. Kwa hiyo inabidi nikajifiche mbali ambacho yani hamna hata sehemu mtu yeyote anajua, hata wewe mwenyewe sitaki ujue.
OSAM, shida hii. Sasa hiyo sitakuwa shida hapo hapo Mama Khadija anaweza kaja kukuuliza kwa hiyo OSAM yuko wapi?
Yaani ndio sitaki ujue, yani wewe jua tu mimi naondoka.
Ukikaa unafikiria labda ni mabaya gani mama Khadija anaweza kukufanyia mpaka unasema bora nikimbie.
Mama Khadija ni cha kunifanyia mimi, ana maajabu ya kunifanya sijui mimi nife, sijui nini. Yaani labda sana sana atanitia uchizi na uchizi nitapona tu. Na mimi nitakuwa namiliki vyeti ambao hata na mimi siku nikimkuta namtia kichwa, akinipeleka polisi nina vyeti vyangu vya uchizi.
Kwani wanafanyaga makusudi hivyo mtu ambaye tayari ana cheti cha uchizi?
Yaani mtu mwenye cheti cha uchizi asubiri umtafute sababu tu. Umpige hata kibao. Na ndio anapochukua kiwembe kakuchana afu ndo uchizi unapanda.
Nakwambia nilikuwa chizi sijipendei.
So sio akili yangu, mimi nina cheti cha uchizi.
Ukiangalia kweli anacho. Wewe unaogopa kurogwa kabla hujauza, wewe ulikuwa hujui kwamba utarogwa kwa sababu Mama Khadija ni mchawi na unajua kwamba ni mchawi. Na kabla alishakufanyia mambo ya kichawi mengi.
Kipindi mimi namfanyia vile, yani nilijitolea kwa chochote. Na Mama Juma akaniambia nitakusaidia kwa hali na mali. Kwa hiyo nikawa najua hapa ninatagi ubavu. Hii kumbe Mama Juma yenyewe kanitupa bichi bila boya. Maana Mama Juma hayupo na yeye kakimbia haonekani, kila nikienda kwake hayupo, Mama Juma hayupo, hayupo. Sijui hata kaenda wapi mwanae, kila nikijaribu kumchukulia maelezo labda mama yako yuko wapi. Bwana mimi mama hayupo, sijui hata alipo.
Nani? Juma.
Mwanae Juma.
Na hata Juma atakuwa hajui hilo swala.
Mimi kaniambia si ajui. Sasa sijui kama kweli ajui au kanificha tu mimi.
Sasa kwanza Mama Juma anaingiaje kwenye mambo yako? Kwa sababu yeye naye si mlishamalizana, kila mtu akachukua 40 zake.
Kipindi nataka nifanye vile vitu aliniambia nitakusaidia, nitakuwa bega kwa bega mwanzo mwisho. Hakuna kitachokukuta chochote.
Ngoja hapo hapo kwanza kabla hatujafika huko. Mara zote umekuwa ukiongea ukisema mimi sikutaka kukufanyia ubaya Mama Khadija. Mimi sikutaka kukufanyia ubaya Mama Khadija. Unakuwa unamaanisha nini unapoongea maneno?
Yaani Mama Juma aliniambia Bwana, mimi nataka nilipizie kisasi kupitia wewe, maana wewe ndo mtu wake wa karibu. Mimi nikakubali. Ila nikamuuliza Mama Khadija, unamjua ipo hivi na hivi na hivi. Je, leo na kesho na kesho kutwa kaja akanikuta kitu itakuwaje? Ah, mimi nitakusaidia kwa hali na mali, nitakuwa na wewe bega kwa bega, sitokutupa. Si ni Mama Khadija na yani akanitiatia moyo vile. Ndio na mimi nikapata nguvu ya kumtendea Mama Khadija ubaya.
Wewe mwenyewe ukuwa na nia ya kumtendea Mama Khadija ubaya?
Nilikuwa sina nia hiyo.
Sasa wewe mtu tu afika kushawishi mtu huu huna ubaya naye, hujapanga kumfanyia ubaya, mtu atakushawishi bana mfanyie ubaya, na wewe ukamfanyia.
Yaani Mama Khadija nina ubaya naye, ila sikupanga kumlipizia ubaya. Maana hata kama kanifanyia ubaya sikutaka nikumlipizia ubaya. Niisema yote family life. Lakini sasa baada ya ushawishi bwana, adui unamweza usimwachie Mungu, fanya hivi fanya hivi. Kila nikifikiria mimi kweli Mama Khadija namuweza. Sasa kwa nini mwachie Mungu? Hata Mungu mwenyewe ataniona mimi fala. Ngoja huyu Mama Khadija nimuingize mjini.
Ndio ukaenda kuchukua hati zake. Na kwa nini hati sasa zilikuwa zinaendana na zenu za mama nazo kazichukua?
Nikachukua hati. Mara ya kwanza kama mara ya kwanza Mama Khadija nilimwambia nipe hati, akaniambia oh, unataka kunioa basi mimi nakupa hati yangu na wewe nipe hati nini? Hati ya kwenu.
Amwe kama mmebadilishana.
Tumebadilishana. Mimi nikampa hati yangu.
Okay, ile kuchanja damu ya mimi.
Mimi nikampa hati yangu, yeye akanipa hati yake. Ikaenda hata nikamwambia Mama Khadija basi lete hiyo hati yangu nihifadhi sehemu moja na yake bahasha, tulikuwa tunawekea bahasha moja. Kaambia naomba tuweke katika bahasha moja. Tuhifadhi pamoja, yake huko tofauti tofauti, afu mimi sio mtunzi wa vitu, nitaweza nikafanyaje? Nikapoteza kwa Mama Khadija kazi dabo zile hati. Kaziweka. Sasa kipindi anaziweka mimi nimeziona, ndio nikaja nikapita nazo. Nilivyopita nazo ndio hivyo, hati ile nikarudisha nyumbani ya kwake, nikatafuta madalali nikauza nyumba yake.
Kuna kitu kinachanganya sana. Mama Khadija wakati tunamuuzia nyumba yeye alikuwa wapi? Na kwa nini hakupambana? Hiki kitu ndio kimekuwa kinatuchanganya sana. Tunaona kama mnatuchezea mchezo. Na tunashangaa Mama Khadija naye kama hata kama kweli mchezo kwa nini analala polini?
Huo sio mchezo. Yule Mama Khadija watu wanakuja kwake, wanazunguka kwenye nyumba yake, wanaangalia maeneo, mimi naonyesha hapa na hapa, hapa na hapa, na navizia huu muda Mama Khadija huaga hatokagi tokagi nje, au muda Mama Khadija anafanya anaenda kwenye vipengele vyake, ndo nachukua wale madalali na huyo bosi namuonyesha mpaka hapa hadi hapa hadi hapa hadi hapa. Kutoka hapo mimi naenda na saini vitu pale, nakabidhiwa hela zangu, nakuja na wao wamechukua makufuli yao, wameenda wamebana nyumba. Na ile nyumba alonunua Mpemba wanataka kufanya yadi.
We.
Kwa hiyo pale kabana vile, siku yoyote inaenda kuvunjwa.
Mama Khadija amesema alishtuka tu akakuta anarudi anakuta nyumba yake imefungwa. Maana yake hakuwepo muda inauzwa.
Yaani muda mimi nakabidhiwa vitu maana nimewaingiza hadi ndani. Wamekuja na makufuli kibao, nikaambia baneni chumba kimoja kimoja.
Na vitu vyake vya kichawi haya, kitanda chake nasikia alikuwa na dressing table nzuri, kitanda kizuri sana.
Yaani mimi kipindi napiga bei nimemwambia mimi nakuuzia ni ng'ombe na machinjio yake.
Ni kweli alikuwa na kitanda kizuri sana.
Kitanda chake cha kawaida tu.
Na anaposema sehemu zake za kichawi sijui nzuri zimefanya nini.
Mambo yake ya kichai yeye atajua yeye. Mimi nilichojua nimeuza kila kitu, mwenyewe analalamika sio kitanda chake cha mninga, sijui atakipata wapi huyu mninga kama ule, atajua yeye mwenyewe. Mimi ndo nishauza. Sasa na yeye kama chochote anachotaka kukifanya akifanye. Na kama kitu chepesi kunipata kwa sababu mimi tunakaliana mtaa mmoja, kwa ana uwezo hata kuchota nyayo wenzangu. Sasa mimi sipo.
Anaweza kasikia kwamba unataka uondoke ndo akakuwahi kwenye nyayo.
Yaani ule sasa hivi sasa usishangae labda hapa ninapoongea na yeye nikitoka hapa ndo nimefutika.
Niambie basi haya sawa kwa siri, lakini niambie unaelekea wapi?
Siwezi nikakwambia mimi wewe nakujua mbea. Siwezi nikakwambia kweli.
Ah, sasa mbona unafanyia hivyo bana?
Sikwambii mtangazaji ninapoelekea. Mamangu mzazi simwambii, nakwambia wewe nani?
Ah, sasa mbona kwa hivyo?
Kweli sikwambii.
Lakini sio mbaya, waganga wake wale nawaaminia.
Waamini hivyo hivyo, lakini
Na wewe mwenyewe ulisema bwana sasa hivi nimeshachanganyikiwa, dawa za kunywa nimeshaoga, za kuoga nimeshakunywa.
yani
Ulitamba kama Gigy Money mtandaoni.
kama nilivyokuambia ndo hivyo hivyo. Sasa wewe hujui kama mimi Gigy Money dada yangu. Au si nilikwambiaga?
Basi sijui mwanaume gani, kesho kutwa tena nimerudi.
Mimi Gigy Money dada yangu kabisa.
Sasa mnatamba dakika moja tena mnarudi unaanza kunyenyekea.
Hata tena sisi tuna moyo wa kurudisha vitu nyuma. Hatuna hasira za kuendeleza moja kwa moja.
Sasa bado unatoroka? Kama una hasira, na kwa nini usingerudisha hati yake ukaamua uuze kama kweli huna moyo wa kurudisha vitu nyuma?
Yani mimi ninavyokuambia sina vitu yani vya kuendelea moja kwa moja. So na zile dawa za kunywa nilishaoga, za kuoga nishakunywa. Sasa ningeendelea kukazana nazo zile, ningeendelea kunywa na kuoga. Kunywa na kuoga, lakini sasa hivi nishaamua bora huo uchawi wake kama unipate na unipate, sifanyi chochote. Niwe free.
Maana mwenyewe nishachoka kutishiwa kila siku.
Na anakutishia kweli, hapendi. Hapendi vitu ulivyofanyia.
Yaani mimi nimeshamwambia afanye chochote anachokiweza. Mimi Mama Khadija nilikuwa namuogopa mwanzo. Sasa hivi yani unajua mtu ukimloga sana, uchawi tena hata kama utampata sio kama ule, yani unampata makombo makombo.
Mbona kama bado unamuogopa?
Ah, simuogopi.
Unamuogopa bwana. Wewe dalili zote zinaonyesha kabisa hapa unamuoga bara. Yaani hapa ufikiri sijui Mama Khadija sasa hivi atakuwa wapi.
Mimi Mama Khadija simuogopi. Na hata huyo mwanae anayetamba sijui, kwanza yule mwanae sijui ana matatizo. Unajua mimi simuelewi kabisa.
Khadija
Ana matatizo makubwa yule msichana.
amekuuzi nini?
Hajaniuzi ila tu wewe ukimwangalia yupo sawa.
Wewe umuuzie nyumba ya mama yake awe sawa. Hata kama ungekuwa wewe mtu auze nyumba ya mzazi wako utakuwa sawa.
Alikuwepo kipindi mimi nakabidhiwa hati tatizo.
Haya, yeye mwenyewe kauza nyumba ya ukweni.
Yeye mwenyewe mwana kauza.
Pesa katapeliwa.
Sasa bora hata mimi pesa.
Kwa salama kafukuzwa. Juma hamtaki. Hapo mwenyewe utakuwa sawa. Yule sasa hivi hayupo sawa na ugomvi kwenye ndoa zake. Yaani mahusiano akishaleta shida ndio mtu anakuwa vile.
Sasa sema na ndoa yako, sio kila mtu anataka kumuingia ingia tu. Maana ukishakuwa tu ndoa yako imeyumba kidogo, we kila mtu yani utamuona mbele, kama mtu tu kakupushi bahati mbaya, wewe hujui bahati mbaya, basi ndio unakuwa unachukulia lile neno ndio moja kwa moja. Sasa tu nikutoe wasiwasi, hakuna anayekuogopa. Wewe fanya chochote, yani wewe ongea chochote kuhusu mimi, nitafutie watu waje kunifanya chochote. Hamna anakuogopa. Kwanza mtu mwenyewe kiomolo. Wewe nani akuogope? Yaani ndo nishamwambia Khadija sikuogopi kwa chochote kwa lolote. Yaani unachotaka mimi nataka. Na unachofanya, yaani ukijua ni wewe umeenda kufanya mchana, mimi naenda kufanya usiku. Kwa sababu wewe Mzalamu, mimi Mtengeleko.
Yeye Khadija sio kwamba bahati mbaya, ni kwamba wewe hapo umeuza nyumba yao, sio kwamba umempushi bahati mbaya.
Yaani ndo nimechukulia mfano, maana yani yule anatafuta sababu. Sasa kaja jana agoma na mamangu, mamangu ndo kauza nyumba yake.
Wewe hapo ndo umeuza na yeye ni mamako. Kwa hiyo yeye pale sio kwamba amekupush bahati mbaya. Yaani sio kwamba labda umemkanyaga bahati mbaya au umemsema bahati mbaya au umefanya kitu fulani bahati mbaya. Hapana, ni kwamba umefanya makusudi kuuza nyumba yao.
Sasa anakuja kusema tatizo, mimi siku zote msema kweli. Kwa ananiliu hiyo nyumba mimi sijauza kweli. Yaani ajue tu kweli, ajue Osamu kafanya hichi kitu anachokifanya. Kwa maana ananifuata kwa Osamu ndio umeuza nyumba, kwa hiyo hujui. Haya sijauza, kafungueni ile mikufuli muingie.
Wakabomoa milango.
Maana mimi naona kama mataira, bora hata angejiongeza angeenda kubomoa milango usiku wa manane wakatoa vitu vyao. Lakini wakaza kulala mapolini, wanalina halali mapolini wale wachawi wakubwa. Usiku wanaenda kulala Mwanalumango, asubuhi wanarudi huku.
Hawana hata tunguli, sasa wanatumiaje uchawi wao?
Wale uchawi wale wanatembea nao hadi kwenye nywele. Wale wakiwa wanafanya hivi tu uchawi unapukutuka.
Mama Khadija ana uchawi kwenye nywele? Au Khadija ndo ana uchawi kwenye nywele?
Wote wale
Osama, mbona unafanyia hivyo wenzako? Kwani wamekukosea nini na watu wamekuhifadhi kwenye nyumba yao muda mrefu?
bwana waende na bado washaanza kupata homa ndogo ndogo zile za kukaa mapolini. Ajua nao baridi la usiku sio mchezo.
Baridi la usiku ile baridi.
Mama Khadija naye ana vioma vidogo vidogo, ile mtoto wake nendo kifua kinamsumbua bado hujasema. Kifua kitakusumbua sana kwa mambo yako.
Maskini.
Mbwa, tena mbwa.
Mbwa nani hapo?
Ah, yeye na mama yake mzazi.
Yaani Khadija ndo mbwa afu anafuata mama yake.
Yaani Khadija mbwa na mama yake mzazi. Yaani nishamwambia mimi simuogopi. Na siku akijaribu kunigusa kagusa hela yake.
Yeye aguse anaenda kuloga.
Sasa mimi naogopa kulogwa, nishakwambia dawa za kunywa nimeshaoga, za kuoga nimeshakunywa.
Sasa kama uogopi, kwa nini unataka kutoroka?
Mimi nataka niondoke niepukane na, yani sitaki kuwaona watu niliowatendea ubaya mbele ya macho yangu, nitaonea huruma bure nikawapa hela zilizobaki.
Na kweli hela ipo.
Hela ninayo na ndio maana napata hadi nguvu ya kuondoka na tilipuika kama siendi Saudi, naenda Dubai.
Kwa hela gani ya kwenda Saudi?
Sasa uzi shilingi ngapi? Ukiwa na 300,000 unafika, mchawi pasipoti.
300,000 nayo. Si umeshakutumia tumia jana utuambia sina hata sumu na unamwambia mama yako mbele ya Khadija.
Si nimewaficha sasa nitaambia vitu vyote ninavyo.
Nikamwambia pesa hapa hapo ya kutosha.
Siwezi nikaambia mimi sina ufala kiasi hicho. Kwa ningemwambia nina hela, pale angening'ang'ania jana asingeondoka na angetafuta makazi. Na nje kwetu pale tumejenga kile kibanda kidogo dogo kile cha kupikia miogo. Angemuita mamake walale pale pale ili mvua ikinyesha wasiloe. Si mambo haya tuna hela, tuna chochote, watembee.
Maskini ila mmewafanyia mbaya. Unajua mama Khadija na Khadija walikuwa wanaonekana wababe sana wao mtaa. Wamekuja kukomesha na wewe mtu mdogo sana.
Yaani umzania ndiye ndio sie sasa.
Kwa nafikiri siku zote yani watu tunaoamini ndio wanakuja kutuumiza.
Umewaogopesha sana watu. Watu wengine wanakuchukuliaje ile swala? Labda mtaani ukipita wana amani na wewe?
Kila mtu mimi ananipa big up. Hakuna mtu alojutia. Yaani kusema OSAM kwani umewafanyia hivyo, kila mtu bora ulivyowakomesha. Wamezidi sana kutamba hapa
Ni kweli huku mtaani walikuwa wanachukiwa sana.
sana. Yaani wale watu hadi watu washawapangia siku akiakanyaga raia wavamia wapige.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.